Christ. Wengine tunaangalia nje, sema vizuri, privileges in Christ. Na privileges in Christ tulisema ni ile advantages that we have in Christ as Christian, ama ni zile benefit that we derive from being Christian. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nawaambia ya kwamba Mungu ametuita katika ufalme ambao uko na benefits ama uko na advantages. Our main word came from the book of Matthew 19 verse 27 to 29. Hebu tupe 29, huwa nataka tuirudie every Sunday so that it may become part of your life, part of you. Matthew 19:29. Kwa haraka, Mathayo 19 mstari wa 29. Inasema hivi, and everyone who has left or father or mother, children or fields for my sake will receive 100 times as much and will inherit the eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maybe for the sake ya wale ambao hawakuwa, tulisema hivi, wakati mmoja Kristo aliulizwa na wanafunzi wake, wakamuuliza, kwa sababu sisi Yesu tumewacha shughuli zetu, wengi walikuwa fishermen, wakawacha mambo ya kutega samaki, wakakuja kwa huduma. Sasa wakawa wanauliza Yesu, kwa sababu tumeacha shughuli zetu, tumeacha familia kwa sababu yako, je, faida yetu ni gani? Naye Yesu akajibu akawaambia, yeyote ambaye amewacha chochote, shughuli yake ameacha kwa sababu yake, hapa duniani atalipwa 100 kwa 100 na mbinguni atapokea ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So aliwaambia hivi ndio wakae na amani, wakijua kwamba kazi wanayofanya si bure. Unaona, hata wewe ambaye umewacha shughuli zako, because saa hii ndio tunasema, tunatumianga ile lugha ya kusema kametoka nini chini. Watu wa mitaa wanasema mbao iko chini. Mbao iko chini ni kumaanisha ya kwamba kazi ni mingi. Na by the way, kama ungekuwa kazini leo, kuna vile ungepata faida, kuna vile ungepata pesa mingi. But ukachagua nitakuja katika nyumba ya Mungu, ukawacha shughuli zako zote, ukaja nyumba ya Mungu. So anasema yeyote ambaye anaacha kwa ajili yake si bure. Bwana Yesu asifiwe. That is why we have this topic, so that wewe kama Mkristo usijihurumie kuwa Mkristo, ujivunie kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia ukiwa kwa chama yoyote na ukose benefit, utatoka kwa hiyo chama. Kila mmoja anaingia kwa chama kwa sababu ya benefit ama advantage ambazo anapata kwa chama. Na hata sisi tumeingia katika Kristo ili tupate pia faida zilizo katika ndani ya Kristo. Na privilege ya kwanza tukasema, if you are a Christian, you have access to divine health. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia wanafunzi wake, katika dunia hii kuna magonjwa na kuna shida nyingi, lakini msiogope, mimi niliyashinda yote. So kwa hii dunia kutakuwa na wakati magonjwa itainuka, maradhi itainuka, but for a Christian, in case magonjwa yakuje ama yatokee, you have a way out. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile unaweza pigana na hiyo magonjwa na kuyanenea, because gharama ya afya yetu ililipiwa pale msalabani. Tunashikana? Biblia inasema by the stripes of Jesus we are healed. So every time unasikia maumivu as a Christian, the only option is not going to hospital. The only option is not taking medicine. But there is a name that can cure you. That is the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni advantage yenye wewe uko nayo na wengine hawana. So you should celebrate that you have access to divine health. Number two, tukasema if you are a Christian, you have access to the so-called gift of the Holy Spirit. Na tukaona there are so many na they are haziwezi kuwa enjoyed na watu wa dunia, but to you a Christian, God can give you his wisdom. Anaweza kuwa kukupa karama ya wisdom, karama ya healing, karama ya nyingine ilikuwa gani? Ya discernment, so that you are able to know, to discern between spirits. Bwana Yesu asifiwe. So these advantages, they are for us, they are not for the world. But lazima ufanye jambo ili ziweze kufanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nawaambia kwamba it is very painful and very bad Ya kwamba we have advantage but we are not using that advantage. Yaani uko kwa chama na inapeananga loan na low profit but hauitishi kwa sababu haujui. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa chama ambayo inapeana loan na unahitaji pesa na inapeana kwa profit ya chini kwa wanachama, you will be there. Bwana Yesu asifiwe. So naomba Mungu atusaidie, we know the privileges that in Christ. Now knowing is not enough. Go for them. Make sure that they are in your life. They are manifested in your life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number 3 tulisema access to what? Divine wealth. Yaani wewe kama Mkristo kuna vile Mungu ametengeneza, you can access the wealth ambayo ni ya Mungu. Na tukawa tunasema ya kwamba Psalms 24 inasema ya kwamba kila kitu ni mali ya nani? Ya Mungu. So hiyo pesa, hiyo mali tunatafuta, mashamba, magari, yote ni ya Mungu. Na kama ni ya Mungu, who are you to God? You are a son to God. And if you are a son to God, then you are heir. Heir ni kusema ya kwamba wewe ni mrithi, mrithi wa vitu ambazo baba yako ako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukasema ya kwamba lazima tukemee umasikini kwa njia yote na tutangaze ya kwamba tumebarikiwa. Na tukawa tunasema ya kwamba njia moja ya kutolewa umaskini uingie kwa inheritance ya utajiri ni kubadilisha nini? Fikra yako. Uanze kujiambia ya kwamba wewe ni mbarikiwa, because that is the report we have. Bwana Yesu asifiwe. If you are a Christian, you are blessed. Have you changed your mind? Bado unajiona kama wewe ni maskini? Kama unajiona wewe ni maskini, you need to change that mind. Na ujue gharama yako kuwa tajiri ililipiwa pale msalabani, so you are a wealthy person. Bwana Yesu asifiwe. Tunashikana? We also talked about, unajua tu kumaliza zile tuliita principles za management. Niliwaambia, you see, nani hataki utajiri wa mali? Sisi wote tunataka. Bwana Yesu asifiwe. But do you know utajiri wa mali haukuji na maombi? Tunaelewana? Money does not flow because you pray. Money flows because of management. Bwana Yesu asifiwe. How you manage, and in fact we saw it in the book of Matthew 25, the parable of talents. Na tukaona kuna watu watatu walipewa, wa kwanza akapewa talanta 5, wa pili akapewa talanta 2, watatu akapewa ngapi? Moja. Wakapewa wafanyishe kazi, yani they manage. Baadaye akakuja kuona management yao, akapata kuna mmoja alimanage vizuri akaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili alikuwa amemanage 2, amepata 4, akaongezewa. Watatu alikuwa amemanage vibaya, akanyang'anywa mpaka yenye alikuwa na. So as a Christian ni vizuri kuomba because prayer inaguza kila sehemu. Lakini what will make you wealthy, what will make you earn ama uattract hiyo utajiri wa Mungu is management of what God has given you. Whatever you have, how you manage it will determine whether God will add you or even take what you have. Bwana Yesu asifiwe. Sema, I will manage my resources well. Si useme vizuri, I will manage my resources well. In Jesus' name. Sitarudi hapo, nataka tuende kwa hii yetu ya mwisho. Na in fact ninaona ni kama we are summarizing. Hii ni ya kusummarize. Sema summarize. Na ninaomba Mungu tutaweza kutumia privileges tuko nazo. Na it is advantage. So leo as Christian we have privilege to God's power. Privilege to access God's power. Yaani wewe kama Mkristo uko na uwezo wa kuwa na nguvu za Mungu. Na I hope you know what happens when you have the power of God in you. Bwana Yesu asifiwe. Nani ajui? Wakati in fact nashukuru Mungu asubuhi tuliongozwa kwa hilo neno na nikajua kumbe Mungu anataka tujue kitu kuhusu nguvu zake. Na pia wakati praise and worship walituongoza, walidwell na mambo ya nguvu za Mungu ambazo huletwa na Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bado uko pale? So ninasema as God's children we have access to God's power. Bwana Yesu asifiwe.
And I hope, naomba Mungu akusaidie ndani yako. Haleluya. Ujiulize, ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, what can you do? Ni nani anaweza kukupinga? Ni wapi hauwezi enda? Bwana Yesu asifiwe. Sasa can you imagine that power is in you? Hiyo nguvu ambayo inafanya mambo makubwa iko ndani yako. Kwetu sisi wa Kristo, na sikatai Mungu amepeana nguvu kwa wanadamu wote, lakini kuna nguvu fulani ambayo hajapea dunia, amekupea wewe ambaye ni mwamini. Unaona advantage yenye uko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia God is so generous, anapeana kila kitu, anapeana nguvu kwa watu, lakini when it comes to a certain power, anaangalia wale ambao watapea. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha niwaambie, when you have power you can do so many things. Nani anakumbuka wakati wa former president aliitwa ICC, alafu akaachia the current president awe president for few days? Na uliona kila kitu ilibadilika, nguvu zote, uwezo wote ukawekwa kwa the current president, na akaanza ku act as president. Na by the way, any decision angemake ilikuwa imemekiwa na nani? Na president. Bwana Yesu asifiwe. I pray Mungu atusaidie tujue nguvu ambazo tuko nazo na tuziaccess na zifanye kazi kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nguvu ambayo ni sisi tu. Hebu tufungulie Acts chapter number 19. I prove to you that there is a certain power that we enjoy as Christian, but non-Christian don't enjoy it. 19 verse 13. To go. Some Jews who went around driving out evil spirits tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who are demon possessed. They will say, "In the name of Jesus, whom Paul preaches, I command you to come out." Seven sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this. Kulikuwa alikuwa watoto wa priest. One day, the evil spirit answered them, "Jesus I know, and I know about Paul, but who are you?" Then the man who had the evil spirit jumped on them and overpowered them. He gave them such a beating that they ran out of house naked and bleeding. When this became known to the Jews and Greeks living in Ephesus, they were all seized with fear, and the name of the Lord Jesus was held in high honor. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeona kuna nguvu huyu ama jamaa wanaenda wanapata mwenda wazimu. Na kwa sababu walikuwa wameona Paul akiwa na nguvu fulani, akienda kwa mwenda wazimu anasema iwe wazimu ishe kwa jina la Yesu, na jamaa anaamka. Paul anaenda kwa mtu mgonjwa anasema usimame kwa jina la Yesu, mtu anaamka. Majamaa wakasema oh, kwa hivyo tu ni kutumia tu jina la Yesu watu wanainuka. So wakapata mwenda wazimu, na wao they are not believers. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na ile belief ya Paul. So walifanya nini? Waliambia hiyo pepo, kwa jina la Yesu ambaye Paulo anahubiri, toka uende. Biblia inasema pepo ilifanya nini? Iliwaangalia, na sio kuangalia, ikawauliza na nyinyi ni nani? Unajua kuna Wakristo wanaendanga kukemea pepo, inawauliza na wewe, who are you? In fact there was a story tulisikia ya bishop ambaye alienda kukemea pepo, ikaanza kucheka, ikamuuliza hata wewe unanikemea wewe, you have now power, hauna nguvu ya kufanya nini? Ya kunikemea. Bwana Yesu asifiwe. So there is a power that we enjoy as Christian, but non-Christian do not enjoy it. Bwana Yesu asifiwe. Now the big question is, do you have that power? Power will work in us. Kuna vile watu wa mataifa watatuangalia na waone tukiwa tofauti, na hiyo ndio itakuwa baadhi ya vitu ambazo zitawavutia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema I have power in the name of Jesus. Nataka I want to prove again to you that there is a power we have that not everybody has. Acts chapter number 1 verse 6. In fact, these powers mostly are recorded in the book of Acts. Haya, nataka tusome pamoja kama umeandika. 1, 2, go. So when they met together, they asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom of Israel? Next verse. He said to them, it is not for you to know the times of dates or dates the Father has set by his own authority. Haya, nataka usome hii sasa kwa kumaanisha. One, two, go. But you will receive, sema vizuri kama unataka kureceive. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem, in all Judea, and in Samaria, and to the ends of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi wanafunzi wa Yesu wanatolewa na Yesu kabla hajaenda. Anawaambia, nyinyi ambao mumeniamini, nyinyi ambao mumekuwa mkinifuata, nitakapoenda mtapata nguvu. Sema nitapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na mkishapata nguvu hizo, sasa mtaweza kuenda na kuwa witness wangu Jerusalem, Judea, Samaria na kwingine. Sema ilikuwa wakati wa Pentecost. That is why nikasema tuko we are rhyming na praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Pentecost, yule ambaye waliambiwa atakuja, that power finally came na ikawa juu ya wao, na wakaanza kufanya mambo makubwa. Na by the way, hiyo power haikukujia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. That is why ninajaribu kuambia, as Christian we have an advantage of working with a certain power of God ambayo watu wengine hawana. Na sisemi watu hawajabarikiwa na nguvu. Mungu ni mkarimu, amepeana nguvu kwa watu wote, lakini kwa wale ambao anaita wana, there is a power ambayo amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio power hawa walipewa. In fact, from there Petro ambaye alikuwa ameogopa kuhubiri mpaka anaenda kutega samaki, akawa na nguvu mpaka akasimama mbele ya watu na ujasiri, akaanza kuhubiri na ujasiri, akaanza kufanya mambo makubwa. In fact, kuna wakati ilifika mpaka shadow ni kivuli ya Petro, ukipita kama ulikuwa mgonjwa unapona. Why? Because of the power. Sema because of the power. In the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. So we need that power. Na kitu cha kushangaza nikwambie ni nini? You have that power. Sema niko na hiyo nguvu. You have that power. It's only that maybe you do not know. Na let me tell you, hiyo ndio nguvu ambayo ilifanya Daudi kwa jiwe tu, ni jiwe ama ni kwa mawe? Jiwe ni kwa wingi, mawe kwa hivyo ni mawe, si ndio? Akachukua jiwe. Naona mnisaidia. Years. I think ni rika ya Deno ama ni in fact alikuwa Deno, how old are you? About 18, 17. Sorry? 19. Alikuwa younger than this. Bwana Yesu asifiwe. So nataka unikuulize, ni nguvu gani kijana kama huyu anaweza rusha jiwe liue giant na lichague tu mahali ambapo, you see, wakati wa zamani mtu alikuwa anawekwa hizi vitu za kumkinga. So alikuwa anawekwa mpaka hapa so that hapa inabaki nini? Macho peke yake. So that hata ukimgonga na nini, hata ukichukua nini, utapata kuna helmet everywhere. Bwana Yesu asifiwe. But sasa nauliza, ni nani huyu anaweza time na hii kitu arushe na iende tu igonge tu mahali ambapo hapako covered na pia iue? Hiyo ilikuwa ni nguvu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So let me tell you, kuna nguvu isiyo ya kawaida ambayo iko ndani yako. It's only that maybe you do not know. Because the same spirit that was working in David is in you. Bwana Yesu asifiwe. Ni hii nguvu tu pia ambayo Danieli anakuja anaambia mfalme, umeota hivi, anatafsiri na anapeana solution. Bwana Yesu asifiwe. You see, si kawaida nikiota ninakuja ninakuambia ndoto alafu nakuambia utafsiri. Lakini hii case ni tofauti. Mtu ajui aliota nini, lakini Danieli anakuja anamwambia nipe nafasi, nitakwambia uliota nini na nikwambie maana. Na ikawa hivyo. So kulikuwa na nguvu ambayo ilikuwa ndani ya nani? Ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ilikuwa ndani ya Samson. Akashika gate za chuma, na si gate kidogo. Unajua chuma za zamani hazikuwa kama za sasa, zilikuwa original. Jamani mmoja anashika chuma ya gate, anaenda nayo anapanda Mount Elgon. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameenda mountain? Tulienda mountain nyingine tu na si kubwa, inaitwa Longonot. Tulikuwa tunaona ni mountain kidogo, Wakati tulianza kupanda, na hujabeba mtu, umebeba tu kijiti ya kukusaidia kupanda. Do you know, tulikuwa tunakutana na watu wanalia, unapata na jamaa amelia, unashinda huyu amelia nini? Ni kuchoka. Sasa amefika katikati ya mlima, kushuka ni shida na kupanda ni shida, na hakuna mtu anaweza mbeba. Bwana Yesu asifiwe. Na hajabeba nini? Mzigo, ako tu empty. But sasa hapa kuna mtu anashika gate za chuma anaweka. Si kuna nguvu ilikuwa ndani yake? That power is in you. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa asubuhi ya kwamba the same same guy akachukua fox. Fox ni hizi mbwa dogi zingine. Kuna, I hope tungewekewa tuone fox. Unajua ni vizuri wakati tunafundishwa tunaelewa kila. Fox ni kadogi fulani kamsitu. Si tunazijua tudogo tudogo. Biblia inasema Samson akachukua foxes ngapi? 300. Sasa ujiulize alishika aje? Na si unajua hizi mbwa za kienyeji unapiganga tu nini inakuja. In fact ukifanya tu hivi dogi inaanza kuchukua kufanya nini? Kamkia, alafu inakuja unaipea nyama. Lakini hii ni ya msitu. Haijui, haijafundishwa, haielewi. But Biblia inatuambia alishika moja moja mia ngapi? Tatu. Na akazifunga. Alifunga ngapi ngapi? Mbili mbili. Anashika moja mkia ingine, anafunga na ingine. Anachukua ingine. Sasa nikuulize, zilikuwa zinakaa hapo zinangojea zifungwe? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia isemi walikuwa watu wawili, alikuwa peke yake na akafanya hiyo kazi. Hiyo inamaanisha kuna nguvu ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ona mtu mwingine kama Joseph. Joseph hapo ako gerezani. Mfalme anaota ndoto, anaita magician, anaita wachawi, anaita watu wenye hekima wote. Wote wanashindwa kutafsiri. Joseph anakuja in a very easy way, anawaambia hii nimejua inamaanisha hivi na hivi na hivi. Na sio tu ndoto alisema ukitaka vizuri kulingana na hizi ndoto fanya A, B, C, D. Do you know mfalme Farao alimwangalia alafu akaulizana tutafute mtu atakayefanya kazi kulingana na vile tumeambiwa. Mfalme hata hakutafuta, hakufanya interview, aliambia Joseph waziwazi mbele ya minister na watu wote, hatuwezi pata mtu mwingine, ni wewe utasimamia hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna kitu aliprove kwao ya kwamba ndani yake kuna kitu kisicho cha kawaida. Na niko hapa kuwaambia Wakristo wapendwa wa Mungu, watoto wa Mungu, tuko na kitu ndani yetu kisicho cha kawaida. Kuna nguvu ndani yetu isiyo ya kawaida. Na ninaamini ya kwamba kama tutaamini neno hili, tutaanza kuoperate na nguvu isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunashikana. Sijui kama umechoka kuwa ordinary. You are not ordinary. Bwana Yesu asifiwe. You are not ordinary. Hebu tufungulie First Peter, tulisoma last week, First Peter 1, First Peter chapter number 2 verse 9. I want to prove to you who you are. Ni report gani Mungu anasema who are you? And I'm very sure tunapoingia mwaka mpya, the power of God will be manifested in our lives. Watu hawatatuangalia tu kama wa kawaida. Okay, sisi tuna breathe the same air na watu wengine. Tunaishi kwa nchi moja, but we are ordinary people. We are extraordinary people. Bwana Yesu asifiwe. Verse 9, nataka verse 9. Not Act, nataka nilisema First Peter. Haya, First Peter 2:9 yangu inasema hivi. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people. Can you imagine Biblia ikisema a people belonging to God? Bwana Yesu asifiwe. Aya, tusome na Kiswahili. 1 2 go. Bali ninyi ni uzao mteule. That speaks a lot. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni uzao mteule. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wanadamu wote ni wa Mungu, lakini kuna wale ambao ameweka kando, wale ambao wamemwamini. Na hao wamemwamini, anataka waishi na yeye akuwe ndani yao. Anasema bali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Nyinyi ndio hao, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Hiyo jina watu wa milki ya Mungu, yani ni watu ambao Mungu ametenga kando kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba Mungu atusaidie, atuondoe kwa kitu inaitwa being ordinary Christian. Bwana Yesu asifiwe.
Being ordinary Christian ni Mkristo mwenye tu ameokoka, anangojea kwenda mbinguni. Hapa atarajii ile ambayo imesema 100 kwa 100. Yeye hapa anaishi tu kwa kujihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka tuwe na mtazamo mpya, tujue ya kwamba kuna nguvu yake inayofanya kazi ndani yetu. Hebu tufungulie Ephesians 3:20. Hii ni very common to many people. Waefeso 3:20. What does the Bible says? Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayo tuyaombayo au tuwazayo, kwa kadri ya, sema vizuri, kwa kadri ya itendayo kazi ndani. Bwana Yesu asifiwe. So kuna nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So you are not just yourself. There is power in you ambayo inafanya mambo ambayo ni ya kushangaza, mambo ambayo wewe hawezi fanya. Na ndiposa nikawaambia Samson alikuwa anafanya mambo yenye an ordinary person cannot do. Bwana Yesu asifiwe. David alifanya mambo yenye an ordinary person cannot do. One time Daudi anataka, I mean Saul anatafuta njia ya kuua nani? Daudi. Na akajua nitafanya kitu ndio niue jamaa, kwa sababu amekuwa na nguvu mingi. Saul hakurealize ya kwamba kuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani ya David. Akaamua ya kwamba huyu jamaa nitamuua, na nitamuua na njia hii. Nitawatuma waende vita na nimwambie kwa sababu nataka aoe msichana wangu, nitamwambia hii nini ya inaitwa nini? Hii gharama ya kuoa unapelekanga nini? Dowry. Sasa akaambiwa dowry yenye mfalme anataka ni alete foreskin ya 100 Philistine. Yaani aende aue na awafanye tohara. Bwana Yesu asifiwe. Akishafanya hivyo atakuwa amequalify kuoa mtoto wa nani? Wa mfalme. But mfalme alikuwa anafanya hivyo ndio Daudi aende akufe asirudi. Bwana Yesu asifiwe. But because there was the power of God in David, hata hakuleta hiyo 100, alienda akakuja na 100 ngapi? 2, na akaiwachilia hapo, akamwambia sasa nipe mtoto wako, nataka kuoa. Bwana Yesu asifiwe. That is what happens when the power of God is at work in our lives. Bwana Yesu asifiwe. There are things, they are preaching, they are teaching, there are things we will do ambayo itafanya watu wajue huyu hayuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe. By the way, uko tired na kufanya mambo, hata watu, hakuna mtu anakusikiza, hakuna idea yako watu wananunua. Bwana Yesu asifiwe. You need that power. Umewahi enda mahali unatoa idea, watachukua tu ya mwingine, yako hawashughuliki nayo because hata si idea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Ayubu, Ayubu mwenyewe anasema wakati alikuwa ameteseka, akasema kuna siku ningeenda niingie mkutano, niingie conference, nipate watu wanafundishana, wakiniona walikuwa wanakaa chini, kwa sababu kenye walikuwa wanasema kinakaa ujinga, because mimi nikikuja idea yenye natoa inafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kwa nini idea zako hazifaulu. Najua by the way, mwahi enda mahali mko maybe kwa meeting, na kwa sababu pastor anataka kila mtu aongee, hata asikizi yako because anajua yako ni nonsense. Mwahi kuwa na kitu kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata ukileta idea kwa nyumba inafunikwa because haina sense. But when the power of God is in you, watu watakuwa na hapo wanatarajia nani ameongea. There was a guy in the book of First Samuel and Second, alikuwa anaitwa Ahithophel. Huyu mtu alikuwa na hekima, wafalme wa Israeli walikuwa wanamtegemea. Akitaka kwenda vita, lazima angeenda kwa Ahithophel amuulize, unaonaje hii vita, unaonaje? Anamwambia, usiende, do this and this and that, na inafaulu because kuna nguvu ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacheni niwaambie, sometimes hata biashara zetu zina fail because the power of God is not at work. But wacheni niwaambie, wakati nguvu ya Mungu iko ndani yako, you will do things excellently. Kwa nini unafikiria alikuwa anaitwa nini, this son of Isaac, Jacob, alipoenda kwa anko yake kwa Laban, Mpaka Laban akakuja akamwambia, "Pana, wewe enda, wewe umebarikiwa sana, kuna kitu uko nacho, kuna Mungu ako na wewe, because whatever you do ina succeed, because there was the power of God working in that person." Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pia kwa mtu kama Isaac, Isaac by the way, kuna mahali alienda akatajirika mpaka wakamfukuza, akamwambia, "Wewe umekuwa tajiri sana na unaweza kuinukia, enda." Bwana Yesu asifiwe. Why was this happening? Because kulikuwa na nguvu ya Mungu iliyokuwa inafanya kazi ndani ya watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na niko hapa siku ya leo kukuambia that power is in you. Bwana Yesu asifiwe. It's only that haijafanya kazi. Kuna mambo unaweza kuwa as a Christian tunafaa kufanya yenye itafanya watu wa dunia waseme ai. Kuna mtu alikufa anaitwa Myles Munroe. Na by the way amekufa kwa hii generation yetu. Nani anajua Myles Munroe? Watu wawili tu. Oh, watatu, wanne. Hiyo inaonyesha nini? Oh, you know him. Ili unajua Myles Munroe? Eh? Unamjua? Ni nani? Tuko kwa media, wacha niwaachane na hiyo. But you see that shows you people don't read. Na kusoma ni kuzuri sana. Reading makes men wise.